But when any, like the way we offer, like, and I kind of feel like yani kama tunaitoa, as you say, ku entertain and just to benefit sisi like wenyewe, umeelewa? This is gonna be an athlete, talipa pesa nyingi, itamsaidia mimi na familia yangu.
Angalia mfano, angalia YouTubers Afrika, ni YouTube za namna gani? Comedy, mipira, kashfa entertainment, hizi udaku, just joking. Lakini ni maloya wangapi wa Afrika, lawyers, African lawyers wanazungumzia masuala ya law? Kuna scientist wangapi wana YouTube za scientist? Medical doctors wangapi wana YouTube channel? Hakuna.
Sasa what do you expect, watu watatufikiriaje?
Kuna channel ngapi?
Nilikwambia leo asubuhi, nilikwambia leo jioni sasa hivi kwamba mtoto wangu alikuwa ameingia, anaingia, namwambia wewe kila siku unakaa kuangalia tu my YouTube kids ya wewe usitafute Afrika sana, akatafuta, ambia hamna kitu, anakutana na vitu vinakuta majalalani, there's nothing. So what do you expect?
Hakuna kitu cha mbele pale. Kwa hiyo ndio maana watu wengi unakuta mtu ana degree ya uandishi wa habari, anasoma mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu anamaliza, anatafuta ajira ya uandishi wa habari, afu ana smartphone. Kwa nini una iPhone? Stop using iPhone. Stop using, kama uitumii iPhone ku create content, wewe ni mwandishi wa habari, umehoji watu wangapi? Umeandika blog post ngapi? Mimi nimesoma political science.
Umesoma TFG.
How many political analysis au umesoma uchumi? Umeshatoa analysis ya uchumi wako wapi? Andisha blog, kwa analyze uchumi. Unaona? Haya, wewe ni kwamba anzisha video unaanza kuchambua. Bwana, leo tuzungumzie bunge, chambua kama msomi. Achilia mambo ya ukashfa kashfa. Unaweza kumhoji Diamond in a positive way. Sio kumhoji Diamond, bwana, hivi wewe na Tanasha imekuwaje? Hayana maana hayo. Bwana Diamond, wewe umefanya mziki na mwanamuziki, mfano tuchukulie mfano kama mwanamuziki fulani wa Marekani. What is the blueprint? What are the steps kufanya collab na Marekani ili Watanzania wengine wafuate step?
Ila right, Marekani wana watu wengine wajifunze. Right.
How do you build a successful Instagram account? What goes to your mind unapotaka kutoa wimbo mpya ili watu wengine mtu akopi na kupaste Diamond blueprint? Kama vile tunavyojua Michael Jordan, this was the blueprint of Michael Jordan. Kobe Bryant akakopi na kupaste. Unaona matokeo yake. What is the blueprint? Tukifanya interview za namna ile pale watakuwa very okay kuona interview, lakini interview tunakutana mhoji mtu yote pale Wema ni unamtaka kashfa yake, personal kashfa, kashfa is that kwa watu bidi wabadilike.
Personal life all the time, personal life, personal life, yeah.
Kwa hiyo tuzungumzie mtu anajua kupika vitumbua vizuri. Ah, hii ni siri yangu. Siri yako nini? Weka kwenye YouTube wewe, acha ujinga.
Yeah. Nataka kushare information.
Nenda kaangalia sasa hivi jinsi ya kupika chapati za maji, video views milioni 5. Wewe unakaa pale unapika mama ntilie, una mama ntilie, una mama ntilie, kazi yako ni kuangalia tu video za udaku na kusoma tu nani.
Unajua how much umepata? Chapati ya maji tu. Wakati unaweza ukawa na rekodi pale unapouza vitu vyako, unafanya nini, unafanya nini, wateja wanakuja leo, unadeal na vipi leo, and you make money.
Kuna dada mmoja ni Mkenya, nitamfanyia interview siku za mbeleni.
And you make money.
Yule dada anakaa kijijini, sijajua kama anakaa kijijini au kurekodia vijijini. Yeye video zake zote ni kijijini, anatumia simu tu, kwamba the typical day of the village girl. Anatoa ng'ombe kwenye zizi, anapeleka kula majani, anarekodi tu kuweka pale, kaangalia views milioni 2, milioni 5, laki ngapi. Akitoka pale anaosha vyombo ile pale, unaona.
Unajua hiyo ni shilingi ngapi?
Aya, akitoka pale anapika kwa kuni. Hizo ni content zinaangaliwa kitu cha mle pale. Sasa wewe na mimi uona ya kwa watu
Watu wanataka kuangalia. Yeah. Yaani unajua, yaani huwezi kuamini, unajua tena especially kwa mtu ambaye yuko yani kwa mtu ambaye haja experience your life, it's very interesting. Umeelewa? Unajua sometimes content unataka kuona kitu kipya. Umeelewa? Especially hawa watu wenzetu wa nje, they find it, they'll come back kuangalia, wow, this is how you do it. Hivi ndio mnavyofua nguo. Wow, okay. Sisi tunatumia mashine huku. Oh, kumbe mnapika hapa, mnaweka mafiga matatu. Okay. Umechukua kuni. Oh, mkaa inabidi uwashe. Wow. Okay. You know, stuff like that are things ambazo ni vitu ambavyo wewe kama Mwafrika hapo sasa hivi you can start building instead of wewe kila siku kuangalia content ya mtu mwingine, unaweza kuanza kubuild content yako wewe mwenyewe and build a platform. All you have to do is to figure out unataka kumlenga nani, mlengo wako ni nani.
na kumlenga nani maana ni dunia.
What
Kumbuka usiweze kulenga na mlenga mwana kijiji mwenzako eti unavyotumia majiko, unavyotumia kuni. No.
Exactly. Exactly. Sana sana nikwambie EBM, za sana hapa ukitaka kusema eti wewe ni Mtanzania unakaa sijui DC area ama unakaa sijui Houston ambao uko Dallas, Oh, Columbus kuna Watanzania wengi, ukasema natengeneza restaurant kwa ajili ya Tanzania, baba itakudodea.
Kwa sababu wanapika nyumbani kwao maugali yao.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unasema mimi na target watu wa mataifa, umeelewa? And you push your content out there. You push your content.
Nataka nimjibu mtu mmoja. Kuna mtu mmoja anasema kwamba masuala ya family secret ingredients very important, hata wazungu hawafanyi hivyo.
Ndio.
Nataka nimkopee kitu kimoja. Sema unataka kufanya biashara kuuza nguo Marekani kwenye eBay. Angalia how to start eBay business. Watakuonesha mpaka mtu anataka kununua nguo kwenye Goodwill, anaposti saa ngapi. Obviously kuna vitu vingine hawezi kuzungumza, lakini ni kwamba you can copy and paste exact na kufanikiwa. Mimi hapa naweza kuambia jinsi ya kuanzisha kufungua YouTube. Nimekwambia fungua YouTube, usifanye makosa haya. We cannot compete with how many billions in the world. Hata mimi kuna mtu mmoja, mimi natumia channel yangu ya EBM Scholars, yeye ameita AJ Scholars. Kuna mtu mwingine anaitwa Ome Scholars, ametumia kama ya kwangu na video zinazotengeneza mimi natengeneza kama za kwa, anatengeneza kama za Yeah.
Hauwezi, you can't reach everybody. Samani, tangazo kidogo, tangazo please. On my profile. Go on, make a link, subscribe on my YouTube. Please help me out, help me out. Kakaangu leo kanipa moto, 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 moto kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ku grow my YouTube channel. Like I said, we'll be talking a lot. Me and my brother will be going live and enda kwenye profile yake, kuna link pale ameweka. If you don't know his name, angalia hapo juu kabisa utaona Eat Fit Fab, EBM Signature, follow. Kuna link on pale ya YouTube. Get on there, share na mwenzako uko kwenye magroup, hizo information to share, na sisi wa Tanzania tuelimike, umeelewa?
Yeah.
Sio tuwe wachache tu. Wa Nigeria, unajua wa Nigeria wamesema wa Nigeria watapenda, lakini wa Nigeria wamesoma, umeelewa? Wakenya wamesoma, umeelewa? Wamesoma nje, wamerudi, na siku hizi a lot of people, they don't really want to stay here. Majority wanaenda nyumba, wanakuja kusoma miaka 4, anarudi zake, anapata one grace here ya kufanya kazi, anarudi home. So na sisi tupate ujuzi turudishe nyumbani, kwa sababu to be honest, the future is over there. Okay, tuendelee my brother.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni hicho, ni kwamba hawa wanakuwa successful kwa sababu ya kushare.
Ehe, nilikuwa nataka
Kwa hiyo na sisi tuanze taratibu tamaduni hiyo hapo, kwamba sio kwamba nikishare basi sintotoka mimi. Mungu akitaka wewe utoke unatoka, haijalishi watu wangapi wanafanya kitu kama cha namna ile pale. Mimi na wewe tunaweza kutengeneza video the same video ya kuuza vitumbua au ya kutengeneza chapati, na zote hizo video zikapata views nyingi tu. Kwa hiyo tusihofie mtu mwingine akawa ni threat kwa sababu ya mambo ya namna ile pale. Kwa kikubwa ni kwamba inabidi tubadilike jinsi wewe unataka kufanikiwa, muombe Mungu akusaidie ufanikiwe, muombe mwingine mema na mwenzako afanikiwe, share links, share opportunities, hivyo ndio kitu kikubwa. Unaona?
Na kila mtu amepewa cha kwake, kila mtu amepangia. Hivi samani, nilikuwa nafikiri nimepata kikwapa. Mle, na kweli nilipata kikwapa. Yaani kile kinyanyua hivi naona kama nilikuwa naona kama nani? Kama alama.
Ni nywele zako.
Ah, kumbe sio. Mpaka nikawa nashangaa, Ah, kumbe amna, kumbe ni nani tu. Okay.
Haupo kwenye third class economy, kwa hiyo don't worry.
Nipo vizuri. Eh? Ah, siko kwenye economy. Unajua IBM yaani ile story ya ndege ile. Ah, mwanangu leo umenimaliza. Ah, Jessica karibu, sasa Mungu abariki you guys, mnashare madini. I hope you guys enjoy na kakaangu hapa.